Ndugu wakulima, lengo la kongamano hili ni kuunga mkono na kutekeleza kwa vitendo jitihada za rais wetu mpendwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuinua na kuthamini mchango wa kilimo katika taifa letu. Sote ni mashahidi kuwa rais wetu amejitoa kwa dhati kwa kuongeza bajeti ya kilimo kutoka bilioni 294 hadi bilioni 751.1, sawa na ongezeko la asilimia 155.34 kwa lengo la kuimarisha utafiti, upatikanaji wa pembejeo za kilimo, kuimarisha huduma za ugani, upimaji wa udongo, kuimarisha kilimo cha umwagiliaji, kuboresha na kuimarisha miundombinu ya hifadhi ya mazao na masoko ya kilimo, kutoa ruzuku ya mbolea msimu huu mwaka 2022 na 23. Msimu huu wa kilimo 2023, mkoa wa Singida umetengewa na serikali mgao wa mbegu za alizeti aina certified namba 1 zenye ruzuku ya kilogramu 500,000 zenye thamani ya shilingi bilioni 2.5, ambapo bei ya kilo moja itakuwa shilingi 5,000 badala ya shilingi 8,000. Pia serikali itatoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wote watakaojiandikisha kwenye mfumo maalum wa kupata ruzuku, ambapo kwa sasa zoezi la usajili linaendelea katika halmashauri zote 7 za mkoa wa Singida, ambapo bei ya mbolea yenye ruzuku iliyotangazwa na serikali kwa mfuko wa kilo 50 kwa mbolea ya urea ni shilingi 70,000 kutoka 124,734. DAP itakuwa shilingi 70,000 kutoka kwenye bei ya sasa ya 131,676. NPK ni shilingi 70,000 kutoka bei ya sasa ya 122,695. Na CAN itakuwa 60,000 kutoka bei ya sasa ya 108,156. Na mbolea ya SA mfuko wa kilo 50 itakuwa shilingi 50,000 kutoka bei ya sasa ya 82,852. Lakini napenda kuambia Watanzania wenzangu, kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania tutakuwa tunaingiza sokoni mbolea mpya ambayo imetengenezwa Dodoma na itauzwa kama ifuatavyo. Mbolea hiyo itaitwa Fomi Otesha, itauzwa shilingi 35,000 kwa mfuko wa kilo 25,000. Fomu Kuzia itakuwa shilingi 35,000 kwa mfuko wa kilogramu 25. Na Fomi Nenepesha nayo itakuwa 35,000 kwa mfuko wa kilogramu 25. Mbolea hii itakuwa mbolea ya kipekee ambayo itatumia matirio zote za asili pamoja na kemikali. Maana yake ni kwamba ni mbolea pekee ambayo itafanya ardhi yetu isife, itakuza ardhi huku inafanya kazi ya kukuza mazao yetu. Ni matarajio yetu, ndugu wakulima, tutaanza kuitumia mbolea hii.